Karibu tuzungumze, karibu tufurahi, karibu ni kusabahi. Keti na Deby.
Hello mtazamaji wa Keti na Deby, nikukaribisha kwenye Keti na Deby. Jina langu ni Deby. Nikukumbushe subscribe YouTube channel ya DSJ TV ili upate notifications kadha wa kadha za hapa DSJ TV. Lakini nikwambie tu leo nimeketi na Mlimbwende. She's very beautiful. Jamani, hii ni Keti na Deby, usitoke.
You are watching DSJ TV, The Courage Television.
We are back. As I told you, leo nimeketi na Mlimbwende, sio mlimbwende kidogo. She's very beautiful. Kiukweli napenda jinsi ambavyo anavyovaa, napenda muziki wake. Yaani ni mtu ambaye hata kama akitoa nyimbo leo, yani lazima niitafute, niisikilize na hata nijirekodi pia. Leo nimeketi na Aisha Vuvuzela, karibu sana.
Shukran sana.
Kama nilivyosema, napenda jinsi ambavyo ulivyo. Kiukweli una mavazi yako, alafu ni mtu ambaye unajua kujipangilia.
Mm.
Hii inatokana na nini?
Shukran sana kwanza kwa kupenda mziki wangu, lakini pia kwa kupenda mavazi yangu.
Okay. Ndio.
Mavazi na jinsi ya kutoka inatokana na wewe mwenyewe, jinsi unavyojipangilia na jinsi unavyojiamini.
Ndio.
Pia unataka uweje, unataka ukitoka uonekane vipi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukishajifikiria kwamba mimi nataka nikitoka nionekane hivi, basi utatoka vile ambavyo wewe unataka uonekane.
Mm.
Kwa hiyo mimi hivi ambavyo unavyokuwa natoka, ndivyo ambavyo napenda nikitoka niwe nimevaa.
Mm. Okay. Nikija chumbani kwako ama sehemu ambayo unalala kwenye dressing table, ni kipodozi gani ambacho siwezi yani wewe huwezi kukosa?
Mm. Mm.
Yani piga ua, yani ukikosa mwenyewe unabaki na huzuni.
Ni lipstick.
Wow. Kwa nini lipstick?
Napenda lipstick kwa sababu napenda sana kuwa natural. Kwa hiyo nikipaka tu lipstick nakuwa na feel good.
Okay.
Naona kwangu inatosha.
Okay, turudi kwenye jina lako. Mimi nakufahamu kama Aisha Vuvuzela, lakini kuna mtu ambaye yuko Lindi anakujua kama Aisha Vuvuzela tu.
Mm.
Nataka jina lako kamili.
Mi naitwa Aisha Othman Salum Nkambako. Yes.
Oh, sasa hii Vuvuzela ilitoka wapi?
Vuvuzela, unapokuwa upo katika mazingira ya kisanii, lazima kuna kitu ambacho kitakuja, wanaitaga nickname.
Yeah.
Uwe ni mwimbaji, uwe unaigiza, lazima utapata nickname yako kutokana na kile ambacho unachokifanya wewe. Kwa hiyo ukija kwa upande wangu ukiniuliza kwa nini nimeitwa Vuvuzela, kutokana na sauti yangu ya kazi ambayo nafanya.
Aha.
Kwa hiyo kwamba ile ni vuvuzela ile. Yaani likikaa hapo unalisikia jinsi linavyopuliza hivyo.
We.
So ilikuwa kwamba ni jina ambalo silitaki, nilikuwa najiuliza kwa nini vuvuzela? Alafu kipindi napewa ile jina ndio kipindi ilikuwa sijui ni kombe la dunia, sijui ni kama nakumbuka ilikuwa inafanyika South Africa, wakawa wanapuliza yale mavuvuzela.
Mm.
Kwa hiyo yani nilikuwa najiuliza yani mimi ndo lile dude linalopulizwa lile popo popo ndo mimi.
Mm.
So ilikuwa tunagombana hata na huyo mtu ambaye alianza kuniita hilo jina na alikuwa ni kiongozi wangu. Lakini baadaye sasa ikawa ni imekuwa kwamba yani kama watu washalizoea.
Ndio.
Ukipita mtu akuiti Aisha, unasikia Davuvu, Davuvuzela.
Mm.
End of the day nikali accept.
Okay.
Yes.
Mziki ulianza rasmi mwaka gani?
Naomba nikupe miaka ya mtoto wangu wa kwanza utajua nimeanza na miaka mingapi.
Nipe miaka.
Mtoto wangu sasa hivi ametimiza miaka 16. Kwa hiyo nimeanza mziki akiwa na miezi 6.
Wow. Kwa nini miezi 6? Mbona uliwahi hivyo?
Kuna ilikuwa ni na kipaji ambacho sikufikiria kama ni kitu ambacho naweza kuja kukifanya baadaye.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wapo watu walikuwa wananisikia nikiimba, yani mimi kwetu ulikuwa ukipita kama sipo nyumbani utajua hapa leo Aisha hayupo.
Mm. Mhm.
Lakini nikiwepo utajua, kwa sababu siwezi kukaa bila kuimba. Iwe naosha vyombo, nafanya nini, yani hiyo ndio ilikuwa mazingira yangu.
Mm.
So kuna mtu akanifuata, mbona unajua kuimba, hebu sikiliza hizi nyimbo, twende nikupeleke mahali ambapo mimi nafanya kazi na wewe uende.
Mm. Mm.
Nikasema kweli mimi nitaweza? Ambia utaweza. Na kingine ambacho kimenisukuma mpaka nikaenda kufanya kazi baada ya kukubaliwa ni changamoto ya kuwa katika malezi ya mtoto mimi mwenyewe, malezi ambayo hayakuwa tena na msaada na mwanamume ambaye nilikuwa nimezaa naye.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nipo katika kipindi kigumu, na nilipofika pale ilikuwa ni Dar es Salaam Modern Taarab.
Ndio.
Waliponisikiliza wakaamua kutaka kuniajiri, na ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, tulibakisha wiki moja kwa ajili ya kwenda kuanza sikukuu sasa ya Eid.
Mm. Okay.
Na walikuwa wamejiandaa kwa safari, Safari yao ya kwanza ilikuwa ni Kahama. Kwa hiyo nilipoambia nina mtoto mdogo, ilibidi kumwachisha ziwa mwanangu na ilibidi kupeleka pesa kwa mama yangu kwa ajili ya matumizi ya kumkea kila kitu mtoto ili mimi nisafiri na bendi.
Mm. Oh, oh. Hey, safari yako ni ndefu. Lakini mimi nikikuangalia wewe na mamako kama vile mnafanana au ni macho yangu?
Ni kweli tunafanana.
Wewe kwa side yako unaona kati ya baba yako na mama yako nani amefanana naye?
Mimi huwa naona nimefanana sana na babangu.
Eh, mimi naona unafanana. Mimi naona na mamako.
Kwa wewe hujamuona bado mwenyewe mzee Othman.
Ehe, naona. Sasa muziki wako wa taarab nikisikiliza nyimbo kama Mjini Nyota ni nyimbo ambayo kama vile imetoka jana. Yaani inaishi, ina kama almost labda miaka 4 na zaidi. Ni vitu gani ambavyo unazingatia kwenye uandishi wako ili nyimbo yako idumu?
Yes. Mjini Nyota tukianzia hapo, si nyimbo ambayo mimi nimeandika.
Okay.
Yes. Mimi naandika na mimi pia natengeneza melody, lakini nyimbo ambayo nilibahatika kuandika mwenyewe ni wimbo ulikuwa unaitwa Nimechoka na Kashfa Zenu.
Mm. Oh.
Niliimba wakati nipo Kings Modern Taarab, wakati nimetoka Mashauzi Classic. Lakini Mjini Nyota niliandikiwa na Hemedi Omari, ndio aliniandikia nyimbo, lakini yeye aliandika nyimbo baada ya mimi kumpa title ya kitu gani nataka.
Mhm. Mm. Ah.
Hiyo ni kawaida yangu.
Mhm.
Inaweza nikakaa nikakupigia simu. Nataka nyimbo nitengenezee inaitwa Liwalo na Liwe. Kwa hiyo wewe ukiwa kama mtunzi unatafuta nini liwalo na liwe.
Ndiyo.
Aisha anaimba taarab.
Mm.
Kwa hiyo nitengeneze kitu gani? Ndio kama ilivyokuwa kwa Hemedi Omari, nilimwambia Hemedi nataka kitu kinaitwa Mjini Nyota.
Okay. Aha.
Yes. Kwa hiyo yeye ndo aliandika, akaleta, ila tunapokuwa tunaingia studio, mimi kwa kuwa ni mtu ambaye mziki sijisifii kama naujua, lakini naujua.
Mm. Ndiyo.
Huwaga nikiwa na kuna vitu fulani nikivisikia huwaga kama nachanganyikiwa hivi. Kwa hiyo lazima nitatia melodi zangu.
Mm.
Ndio kilichokuwemo kwa ndani ya Mjini Nyota vipo vitu ambavyo pia ni vya kwangu.
Okay. Kama vitu gani ambavyo vipo vya kwako vinakuhusu mule?
Vikao nikalieni, sio mimi.
Mm.
Ya umbea yasemeni, sio mimi.
Mm.
Sina damu ya kunguni kama nyinyi, nyie waovyo, acha waseme tu, sisi hatujali, acha wachonge tu, hatuna habari.
Mm. Mm.
Vitu kama hivyo.
Okay. Hivi ukisikia mtu anakusema vibaya huwa unapokea vipi?
Zamani ilikuwa nikisikia mtu ananisema vibaya nakuwa yani kwanza na panic hivi. Yani hata mtu akinipigia simu akiniambia nakuwa mpaka nasikia jasho linanitoka. Yani nachanganyikiwa, au mtu ananiambia bwana umesemwa huko kwenye mtandao. Pressure yangu inakuwa kabisa iko down.
Mm.
Naweza nikakupigia hata simu, mbona nimeambiwa unanisema, labda nimekufanya kitu gani, kuna hivi. Unakuta mwingine ukimuuliza anakukatalia, lakini kwa sasa hivi yani hata uchukue picha yangu kabisa uiweke hapo, yani natafuta kinywaji na kunywa, roho yangu baridi, simu sizimi, nitapatikana hewani 24 hours na sikujibu.
Haujali. Mm. Do. Kwa hiyo sasa hivi umekuwa mgumu yani.
Nimekomaa.
Kwanza nina salamu zako kutoka kwa mzee wa Ngenga anakusalimia.
Nashukuru sana mtunzi wangu wa nyimbo ya Nimejiongeza.
Oh, na ndio maana ikipigwa huwa anakuwa anachangamka.
Anachanganyikiwa.
Yeah. Urafiki wenu na mzee wa Ngenga ulianzia wapi?
Mzee wa Ngenga kwanza naweza nikasema ni kaka yangu.
Mhm.
Japo nimemzidi mwili, maana mimi tena mnene mnene, mtu anaweza akaona huyu si mwaka gani huyu.
Nene. Mm.
Japokuwa kimwili chake ni kidogodogo, na ni mtu ambaye tulikutana Kings Modern Taarab kipindi hiko kabla haijaitwa Majaz.
Eh. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo tulifanya kazi katika ushirikiano na tukawa tunaendelea kuwa kaka, dada, ni watu ambao tunataniana sana, lakini pia tunaheshimiana sana.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo pia baadaye tulifanya kazi pamoja Times FM.
Yeah.
Yeah, unajua kwa mmoja mtangazaji pia.
Nakumbuka, najua. Ehe.
Kwa hiyo pale pia tumeishi vizuri na mpaka mimi natoka pale ilikuwa mwenyewe kama amenitengenezea zawadi.
Mm. Kabisa.
Ya, akaniambia nina zawadi yako Aisha, nikamwambia nini?
Mm.
Nataka nikupe nyimbo. Nikamwambia karibu. Kweli akaja nyumbani tukaanza mazoezi tukiwa tu watu watatu, mimi yeye na mpiga kinanda.
Mhm.
Jambo likaenda kama lilivyopangwa, maana mzee wa Ngenga akikupa nyimbo anakuja na kila kitu.
Mm. We kazi yako tu kuimba.
Wewe kazi yako kuimba, yeye kashatafuna huko ni kumeza tu.
Eh. Umesema ulikuwa mtangazaji wa Times FM. Kwa nini sasa hivi hatukusikii Times FM?
Changamoto tu za kazi binafsi, kuna vitu ambavyo vilitokea, nisingependa kuvizungumzia sana.
Mm. Okay.
Yes, lakini pia ndio imenikata kwamba sijafikiria kuwa sehemu yoyote mtangazaji tena.
Ndio. Udugu wako Prince Amigo nilipata nafasi ya kuzungumza naye, nikamwambia nikikupa nafasi umzungumzie Vuvuzela utamzungumzia kama mtu wa aina gani? Akaniambia, tuliongea mengi lakini akaniambia yani changamoto kubwa ambayo ndugu yangu Vuvuzela ambayo naweza nikamlaumu, yani mkipanga kwenye mazoezi mchelewaji. Ni kweli?
Unajua wanasema wewe unaweza ukapanga hiki, lakini Mungu anapanga kitu kingine.
Mm. Mm. Ndio.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo na wewe unasema mimi leo naamka saa 2 nitaka nitoke. Lakini unaweza ukajikuta umeamka saa 2 ukawa na situation ambayo kwamba inakufanya huwezi kutoka kwa huo muda wa saa 2.
Yeah. Mm.
Ukaleti japo kijitime kidogo.
Mm.
Kwa hiyo hivyo vinatokana na pia sometimes barabarani, foleni nini, usafiri, mambo mengi, lakini sio ile kwamba unakadiria kusema mimi leo lazima nichelewe.
Mm. Mm.
Hapana.
Ukaribu wako na Mzee Yusufu uko vipi?
Mimi Mzee Yusuf sina ukaribu naye. Ni baba, as a baba tu ambaye tumefanya kazi, niliwahi kupita jahazi, lakini sio mtu ambaye unaweza ukanikuta kwamba eti nimetoka, tuko out, tunapiga story, sio nini, no.
Yeah. Mm. Okay.
Hamna hicho kitu.
Ulikuwa Jahazi Modern Taarab, ni vitu gani ambavyo umejifunza yani mpaka sasa hivi unatembea mule mule kwenye misingi ile kwenye muziki wako?
Ukiniuliza misingi ambayo nimejifunza jahazi, mimi sikuwa mkazi.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kusema kuna kitu nimeokota kutoka jahazi.
Mhm.
Sawa. Ila zipo sehemu ambazo vipo vitu niliviokota kutoka huko nilipopita.
Sehemu gani?
Ukizungumzia Mashauzi Classic ndo sehemu nimekaa muda mrefu.
Mm.
Ukizungumzia Dar es Salaam Modern Taarab ndo sehemu ambayo nimekaa muda mrefu.
Mhm.
Kings Modern Taarab, wakali wao kwa Thabiti Abduli, ndo sehemu nimekaa muda mrefu.
Okay. Mhm.
Na ukija kama ukizungumzia mtu kama Thabiti Abduli, ndo mtu aliyenilea Mashauzi na bado ndo mtu akaja akanilea wakali wao, na bado mpaka sasa hivi anaendelea kunilea kwenye kazi zangu zote ambazo naendelea kuzifanya, zinakuwa na mkono wake pale ndani.
Mm. Okay. Mhm. Siku kadhaa nyuma uliposti Instagram, nadhani nikukumbushe ulichokiandika au unakumbuka kwenye caption?
Unaweza ukanikumbusha pia.
Okay, uliandika ndio umenichanja lakini mbona sikiliza, ndio umenichanja lakini mbona umenichimba sana jamani, mnipumzishe ka kwani nawakera sana, hamlali kutwa kuniwaza kuniroga. Mhm. Subirini nife mle nyama mtulie, naomba idi yangu iishe. Sio hivyo? Naona idi yangu imeanza hivyo.
Ya, nakumbuka hii imeanza hivyo, yes.
Ehe. Alafu ukaambatanisha na video ambayo kama umeumizwa au ni kama chale fulani. Ile ni kwa sababu gani ilitokea vile?
Yeah. Wewe ukiamka ukute umechanjwa chale, unajua kwa sababu gani umechanjwa chale?
Sijui.
Basi hata mimi sijui.
Kwa hiyo uliamka tu ukajikuta
Yes, nikajikuta hivyo.
ni pakubwa sana au ni sehemu
Ni pakubwa, si umeona kwenye video ambayo nimepost.
Pole sana.
Unaweza mtu ukamwambia kuna kitu kimenitokea, mwingine akaona a muongo.
Mm.
Lakini akiona kile kitu anasema kweli kuna something ambayo inaendelea.
Yeah. Wasanii wa taarab ama wasanii kwa ujumla, yani bila shirki ni ngumu sana. Inasababishwa na nini?
Mimi labda niseme kitu kimoja. Unajua mtu labda kusema kwenda mahali kufanya jambo kwa tija yake mwenyewe sio kitu kibaya.
Mm.
Lakini kitu kibaya kwenda mahali kufanya kitu kwa ajili ya kumdhuru yule mwingine ambaye wala hana nia na wewe, hakuwazi, hakufikirii, yani wala hajui pia kama unamfanyia kitu kibaya.
Mm. Mm. Ndiyo.
Hiyo ni kitu kibaya, ndio maana ikaitwa shirki. Na ukiona mtu anakataa si shirki hakuna, huyo ni muongo.
Ndiyo.
Hakuna mtu asiyekwenda kwa mganga.
Wana.
Waongo hao, wasikudanganye.
Lakini wanaenda.
Wewe nakwambia mimi, unakuta watu tu barabarani tukakaa kwenye sheri anapiga kelele tu. Unajiuliza huyu vipi?
Eh.
Dunia ndio hii tunayoishi. Kwa hiyo pia katika dunia hii tunayoishi sometimes unakuta binadamu anakulazimisha kufanya kitu ambacho hukuwahi kufikiria kukifanya.
Mm. Mm. Yeah.
Na wala hukuwahi kusema kwamba mimi nitakuja kufanya kitu kama hiki. Lakini hao ni binadamu.
Yeah.
Binadamu ndo anamfundisha binadamu mwenzie kuwa na roho mbaya. Pengine alikuwa anapenda sana watu.
Mhm.
Muda wote hatoki bila kuwa na watu.
Akitaka kufanya hiki kwamba mimi lazima niwe na washikaji zangu, niwe hivi, lakini ndani ya washikaji zake ndo hao hao wanaomsnitch, ndo hao hao wanaomharibia maisha yake. Kwa hiyo ukishakuja kujua baadaye, ndipo baadaye unakuta mtu, ah, bwana mimi sina mtu bwana. Ukikuta mtu katoka yuko mwenyewe, ila huwezi kuelewa mpaka yakukute.
Kwa kweli. Kwenye uchaguzi wako wa marafiki ni vitu gani ambavyo unazingatia? Huyu mpaka awe rafiki yangu lazima awe na moja, mbili, tatu ili tuende pamoja.
Mi sina rafiki, sina tu.
Kwa nini? Walishawahi kukusnitch?
Yaani mi sina rafiki. Ukiona nimetoka na kakaangu yule nilokuja naye.
Jamani. Ukisema kwamba huna rafiki kuna kitu kilishawahi kukutokea kwenye.
Sina rafiki and I don't need anyone.
Hai.
Mi nikiwa na mashabiki wananitosha.
Kweli.
Sijui umenifahamu.
Mhm.
Mimi nina mashabiki ambao ninao, nazungumza nao, na chati nao.
Mhm.
Mtu kafikwa na tatizo ananiambia na kuwepo.
Yeah.
Kuna harusi, kuna msiba, kuna sijui anakatoka mtoto, nitakuja, mambo ya sare nitanunua.
Mm.
Lakini wewe ni shabiki yangu, sio rafiki yangu. Tofautisha hapo.
Ehe. Huyo ni Aisha Vuvuzela. Amesema kwamba yeye hana rafiki. Rafiki yake mkubwa ni kaka yake, lakini pia na ndugu zake. So hii ni Keti na Deby. Twende kwenye In or Out na Aisha Vuvuzela tuone atakuwa na yapi ya kusema. Usitoke.
Keti na Deby. In or out.
We are back kwenye In or Out na Aisha Vuvuzela. Kwenye maisha kuna vingi vya kufurahisha, kuna vingine vya kukatisha tamaa, vya kumrudisha mtu nyuma. So leo nataka nisikilize kwa upande wa Aisha Vuvuzela, ni story gani ambayo ilishawahi kumpa furaha au ilishawahi kumhuzunisha na hatawahi kukaa aisahau kamwe. So ni kitu gani ambacho kilishawahi kukufurahisha? Tunaanza na huzuni au furaha?
Tuanze na huzuni, alafu tuende kwenye furaha.
Ehe.
Kitu ambacho kiliwahi kunihuzunisha katika maisha ni siku ambayo niliweza kutangaza kwamba naanzisha bendi ya Vuvuzela Classic Band.
Ndiyo.
Alafu watu ambao sikuwahi kuwategemea na watu wa karibu waliweza kunikebehi.
Oh, sorry.
Yes, yani walinikebehi, walinidhihaki.
Mm.
Then tulikuwa tupo katika grupu ambayo ina watu wengi sana, hususan wakiwepo wasanii, watangazaji. Lakini kiliniumiza kwa mimi kwenye moyo wangu, lakini sikuwaonyesha wao kama kiliniumiza. Ila kile ambacho kiliniumiza ilikuwa nasema kwamba yani kama ilikuwa inazidi kunipa ujasiri wa kufanya kile ambacho nilikuwa tayari nimedhamiria kukifanya.
Ndiyo. Ehe, kitu ambacho kilishawahi kukufurahisha?
Kitu kilichonifurahisha siku ambayo niliweza kufanya usajili wa bendi yangu.
Ehe. Vipi kuhusu wale ambao walikudhihaki?
Wapo na wengine kati yao ndo wao hawawezi saa ingine kufanya show zao mpaka wanialike, kwa sababu wanajua nguvu ya Vuvuzela ni nini.
Ndio.
Kwa hiyo anayekudharau leo mpe heshima yake, kesho akujue wewe ni nani.
Mm.
Usimjibu anayekudharau.
Kabisa.
Siku zote anayekufanyia fitina, anayekudharau, asiyekupenda, muonyeshe kwa vitendo kwamba wewe unafanya nini, unaishi vipi, ukitoka unatokaje, kwamba wewe ni nani, alafu atajiangalia wewe na yeye kuna kitu mnafanana.
Ndio. Mm. Mhm. Haya.
Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya furaha, kwa sababu ilishafikia mpaka kwenda watu kupeleka maneno kwenye sehemu ya chombo ambacho tunasimamiwa sisi BASATA kwamba anafanya kazi bila kusajili bendi.
Mm. I see.
Sijui unanifahamu.
Nakuelewa.
Wakati ziko bendi nyingi ambazo bado hazijafanya, wengi hawajafanya usajili.
Mm.
Usajili unakwenda kwa utaratibu. Kwa hiyo kile kitu pia Mungu anapokupenda unapata taarifa mapema kabla hakijatokea madhara yoyote. Kwa siku nilipofanya usajili wangu na kulipia na kupata kila kitu katika mikono yangu na kupata message kutoka bank kwamba Vuvuzela Classic Band imelipa 1 2 3 BASATA.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kiukweli I was happy.
Wow.
Yeah.
Okay. Hiyo ndio In or Out ya Aisha Vuvuzela. So usitoke, bado naendelea na Aisha Vuvuzela. Hii ni Keti na Deby.
Keti na Deby. In or out.
Tumerudi kwenye Keti na Deby na Aisha Vuvuzela, bado nipo naye hapa. So ni changamoto gani ambayo kwenye muziki wako ambayo unakutana nayo wa taarabu?
Kwenye mziki changamoto zipo nyingi, na changamoto zipo katika kila kazi yoyote ambayo unafanya.
Mhm.
Tuseme maisha yetu yenyewe pia yamejaa changamoto.
Kabisa.
Lakini kikubwa ni kukabiliana na hizo changamoto.
Mm.
But kitu ambacho sikipendi zaidi, unakuta pengine kuna eneo moja pengine lina baa karibuni tatu hata nne, ama Magomeni ni moja, lakini Magomeni hiyo hiyo unakuta huyu yuko Traventine, mwingine yuko nyuma Traventine hapa lango la jiji, mwingine yuko hapa. Mashabiki wa Magomeni ndio hao hao. Nafikiri kwamba wote mkiwa mnafanya show Magomeni moja, mnategemea kutengeneza pesa au kutiana hasara? Ni kutiana hasara, kwa sababu watu watagawanyika.
Yeah. Kwa kweli.
Sawa?
Mm.
Mfano tuseme sawa, hii Traventine hii lango la jiji, kuna mwenzako ashaanza kuweka matangazo muda mrefu kwamba anapiga ukumbi fulani, tangazo kaliona, lakini na yeye anakutengeneza la kwake, anakuja kuweka ukumbi wa pembeni yako hapa kushoto.
Mm. Okay.
Sijui umenifahamu.
Mm.
Pengine anaweza akafanya vile kwa kujiamini kwamba mimi ndo nina watu.
Mm.
Wewe unafikiri watu wataenda kwa nani? Hapo bado hajaenda kuvunja nazi nyingi sana ukumbini.
Mtihani, ehe.
Kwa hiyo binafsi tu mimi niwaambie wasanii wenzangu wa taarabu, hicho kitu sio kizuri. Kama tunahitaji kutengeneza pesa, huyu yuko Magomeni, nenda Tandika.
Yeah.
Wewe uko Tandika, mwingine aende Mbagala.
Kweli.
Washabiki wa Tandika wamfuate aliyekuwa Tandika, wa Mbagala wamfuate aliyekuwa Mbagala, na waliokuwa Magomeni wataenda kwa ule mwingine ambaye yuko Magomeni.
Mm.
If mtu hataki kuja kwenye show yako, basi atapanda basi atakwenda Tandika. Lakini tupeane nafasi katika kufanya kazi. Vingunguti hiyo hiyo, huyu yuko Itungi, huyu yuko Titanike. Nini ambacho mnategemea kupata?
Sawa.
Mwisho wa siku baada pengine watu 200, hata kama ndio sikio walikopo wadogo, unakuja kupata rosi baada ya kuja kwako watu 200 wale mnagawana, 100 wanakwenda Itungi, 100 wanakwenda Titanike.
Mm. Mm. Kweli.
Ama mmoja akapata zaidi, mwingine akakosa kabisa. Ni kitu ambacho yani katika biashara yetu kwa sasa hivi hakifai.
Mhm. Kwa kweli. Sasa nyie show zenu nyingi nasikia kiingilio ni bia, kiingilio ni bia.
Ndio.
Mnapata vipi profit?
Unaposikia mtu anakwambia kiingilio kinywaji, inamaanisha tayari mwenye eneo lake husika ameshailipa bendi.
Mhm.
Sasa inategemea wewe bendi yako yani unaibrandi vipi? Maana kuna wengine wanapiga mpaka 200,000, sio shida zao.
Sio shida za sio kweli.
Ili mradi tu yeye kila wiki kwenye magrupu anaposti tangazo, niko hapa, niko hapa.
Mm.
Unampa msanii wako bei gani? Kwa hiyo inategemea unataka kulipwa vipi. Bwana, mimi bendi yangu haikanyagi hapo mpaka unilipe kiasi fulani, ndio mimi nakuja kupiga. Haiwezekani, bora nijinyoshe nyumbani.
Oh.
Au nifanye kazi zangu zingine, lakini siwezi kuleta bendi kwa pesa hiyo. Kwa sababu utaniambia nije kupiga kwa 300,000, wakati saa nyingine 300,000 mimi naipata kwa nikiingia Uswahilini kwenda kupiga VMCMC vya Uswahilini.
Mm.
Sasa utanipigishaje bendi kwa 300,000 afu bendi nzima na kuletea full package, wasanii, vyombo, ubebaji, kuna usafiri,
Kumbe vyote yani vinakuwa juu yake.
vinakuwa juu yako. Unakuta sehemu nyingine unakuta mwenyewe mwenye baa ana sound, lakini wenye baa wengi hawanaga vile vyombo vya kupigia huku nyuma.
Mm.
Sasa ulete sound, sound inataka usafiri, ile sound inataka wabebaji, ile sound inataka fundi mitambo, sawa, mpaka inakamilika kufungwa pale.
Ndio.
Kuna wapigaji, kuna mpiga gita, kuna mpiga solo, kuna mpiga kinanda, kuna waimbaji wa kiume, kuna waimbaji wa kike. Ushachukua 200,000, si ndio unawagea 10,000 10,000 wasanii? Na ndio maana kila siku hamna watu wa dhiki haziishi kama wasanii wa taarabu.
Ndio. Yeah. Kwenye bendi yako kuna watu wangapi? Ya Vuvuzela Classic, yani waimbaji.
Waimbaji wa Vuvuzela Classic Band wako watano na mimi mwenyewe wa sita.
Ah, kwa hiyo ni crew kabisa.
Ni crew ambayo tena inanitosha kabisa.
So hamna, yani hauna mpango wote wa kuongeza, ni hao tu.
Kuongeza naweza nikaongeza, lakini sio kwa mtu ambaye anahitaji kujifunza.
Mm.
Yaani mimi kuja kufundisha hapana, sifundishi. Kuna mwingine anaweza kutumia message, Aisha, mimi naimba lakini nataka unipate muda unifundishe, unisikilize.
Oh.
Kufundisha, wapo watu ambao wanafundisha.
Mhm.
Wapo wanaofundisha, wamejitolea kabisa. Kwa hiyo saa nyingine mtu akija, bwana nataka unifundishe, nampa namba, huyu anafundisha.
Mm.
Ina maana sisi tayari ukija pale stejini, siwezi kukusimamisha ukiwa hujui kuimba.
Oh.
Hata mimi nilipopata hiyo nafasi, kwa sababu niliposimama kuimba waliniuliza, kwani umewahi kuimba bendi gani? Nikamwambia sijawahi. Sio kweli, wewe unaimba vizuri. Nikamwambia pengine ni kipaji tu ambacho Mungu mwenyewe amenigaia. Na ndio maana hata ukisikiliza nyimbo zangu, sauti zangu mimi hazifanani katika nyimbo zangu zote.
Mm. Eh, kweli.
Yaani nina uwezo wa kucheza na sauti yangu ninavyotaka mimi. Yaani mimi ndo ninavyotaka leo humu naimbaje, ndo naimba hivyo.
Kuna press conference moja alifanya Isha Mashauzi, alichozungumza kwamba alisema wasanii wengi wa taarab yani hawana ile kujiamini kwamba tuanzishe tamasha kwa ajili tu ya taarabu. Yani hiyo imetokana na ile kauli kwamba muziki wa taarabu umeshuka. Hii ni kweli kwamba mnakosa ile kujiamini wa kuanzisha taarabu, let's say, ama taarabu, I mean, matamasha haya ya fiesta hivyo yani. Ni kweli
Kwani juzi kulikuwa na tamasha hapo Coco Beach la taarabu?
Nakumbuka.
Ziliwekwa bendi ngapi kutoka Dar es Salaam?
Bendi kibao kweli.
Hazijatoka Dar es Salaam zote. Kwa Dar es Salaam zimechaguliwa bendi tatu. Waliochagua wanajua walichagua bendi tatu kwa misingi ipi. Mi bendi yangu haikuwemo.
Yeah.
Unaweza ukaweka nani tamasha la taarabu bila kumweka Aisha Vuvuzela kati? Ni uongo huo.
Uongo.
Huo ni uongo, yani hauwezi, yani haiwezi kutokea. Na watu wamefanya mambo kupitia chama cha taarabu cha TTA.
Oh, ndio.
Watu wa taarabu ni wabinafsi, na ndio maana unakuta huu muziki hauwezi kuendelea zaidi kwa sababu ya ubinafsi. Ukiangalia watu wa Bongo Flava, kuna watu wapendani, lakini kuna wengine wapo wameungana sana na wanafanya mambo yao kwa muungano na matamasha yanakwenda.
Ndio. Kwa kweli.
Nani hapa sasa hivi anaweza akasema mimi nafanya tour yangu, lakini kwenye tour yangu mimi kama fulani nataka awepo fulani, awepo fulani ya taarabu? Nani aliwahi kufanya kitu kama hicho? Mtu anaona kabisa mimi nimchukue kwenye tamasha na vuvuzela, anaona akifika pale vuvuzela na kijiji chake atasepa nacho. Sasa hiyo ni nyota ya mtu, lakini tuangalie tunakwenda kufanya kazi, tunakwenda kuingiza kitu gani?
Yeah.
Hivyo vitu havipo. Yaani havipo, mambo ya mikopo mengi, propaganda zimekuwa nyingi, hakuna ukweli. Watu wanafanya vitu kwa maslahi yao wenyewe binafsi, lakini sio kwa maslahi ya kupeleka hii taarabu mbele. Na ndio maana kuna muda mimi watu wengi wananiuliza, mbona unaonekana sana peke yako? Naona bora nifanye mambo yangu mwenyewe ili mradi niweze kupata kula niishi, haya mengine niwaachie wao.
Yeah. Kuna nyimbo yako moja nimeona unaitoa soon. Inaitwa
Acha nidili na wewe.
Umo tu, tutakuta vitu gani kwenye hiyo nyimbo?
Vitu vingi tu vizuri.
Kwa mfano, tukae tayari.
Cha kwanza ambacho mimi binafsi nimekifanya sana sasa hivi, nyimbo zangu hazitokuwa ndefu kama ambavyo watu wamezoea zile nyimbo za taarabu zinapokuwa ndefu. Kwa hiyo nimefanya kitu kimoja kitamu sana, siwezi kukizungumzia na sio kirefu hivyo, chini ya director Thabit Abduli. Kwa hiyo wategemee tu kitu kitamu kutoka Acha Nidili na Wewe.
Mimi naipenda ile nyimbo yako ya nimejiongeza. Niambie.
Moja ongeza moja ni 11. Nimejiongeza, Mungu kaniongeza cheo na daraja. Nilipo ni kwa rehema za Mungu, Mungu jasho langu msilijenge hoja. Wa binafsi hawanishughulishi na wamudu mara 1000. Naringia nyota na bahati, ndiyo maana hamuishi kunitaja taja. Nyinyi mlinicheka mwanzo, mimi na shida zangu. Jueni baada ya dhiki, baada ya dhiki faraja. Hamfuti andiko la Mungu, manjitihada wajada. Miaisha sasa ni wakati wangu, nakula vidali na vipaja.
Wow. Kiukweli wimbo unaupenda kusikia.
Shukran sana.
So tukuone baada ya miaka 3 utakuwa wapi au 5 muziki wako utakuwa wapi?
Tegemea vingi tu vikubwa ambavyo unajua kila kitu ni siri ya mtu anapokipanga. Kwanza sasa hivi nipo najipanga sana kutaka kufanya uzinduzi wa bendi. Ndio kitu ambacho najipanga nacho kwa sababu tangu nimeanzisha sikuifanyia uzinduzi.
Okay. Ndio.
Lakini sitaki siku ya uzinduzi iwe siku tu ya uzinduzi wa bendi. Nataka siku ya uzinduzi niwe nimekamilisha video album, niwe nimekamilisha audio album ambayo mimi mwenyewe nahitaji. Kwa sababu kama umeona video yangu Sipendi Kugombana, ni video tofauti kabisa tangu zimeanza kufanyika video za taarabu.
Yeah.
Sio, umenifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo bado pia nahitaji kufanya vitu tofauti kabisa. Unaweza ukaangalia ukasema hii ni taarabu Bongo Flava hii. Yeah.
Yeah.
Yale mambo nyimbo imeanza kuna watu wamesimama 10. Hapana.
Hamna.
Kama wacheza kwaya huko tushapita sasa hivi.
Shavuka.
Tushavuka. Tunaenda katika mambo mengine kabisa ambayo nyimbo inaweza kapigwa sehemu yoyote, yani mtu asichoke.
Yeah. Kwa unaahidi nini mashabiki zako ambao wanafuatilia muziki wako?
Mimi mashabiki zangu naahidi vitu vitamu kwa sababu ukiachana na Acha Nidili na Wewe, nimepokea maombi mengi ya kuwa wanataka niimbe nyimbo ya mama. Na tayari nyimbo iko tayari inaitwa Mama Anauma.
Mhm.
Pia wategemee baada ya Acha Nidili na Wewe tutakuja na Mama Anauma. Kwa hiyo wategemee vitu vitamu kutoka kwangu, lakini kikubwa ninachowaambiaga wasiache kuniombea dua, kwa sababu mapambano ni mengi sana.
Ah.
Yani kuna muda natamani nifanye, nipige pesa yangu fulani, nifanye vitu vyangu vingine, niachane na muziki.
Mm.
Yani niwaachie wao waendelee kuimba, mimi niwe na mishe zangu.
Watambe.
Yes. Yani hivyo changamoto zinakuwa ni nyingi. So usilazimishe kufanya kitu kimoja. Mimi nina familia na watoto wananiangalia, mama yangu ananitizama, ukaja kupoteza uhai mapema kwa sababu ya kuimba taarabu.
Mhm.
Hapana. Yani huko nafikiria vitu vingi sana. Kwa hiyo vipo vitamu nitawapa, lakini pia ipo siku wataona tu kwamba sitobigi tena muziki wa taarabu.
Tunakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii Instagram Aisha Vuvuzela underscore official, lakini situmii Aisha ya I, natumia Aisha A Y E.
Ndio. SSHER underscore.
Yes, Aisha.
Ehe.
Na Facebook Aisha Othman Vuvuzela, unanipata pale. Lakini pia kikubwa sana akaunti yangu ya channel yangu ya YouTube Vuvuzela Classic Band. Ogopa matapeli, sio nyimbo sio kibaya kina mwenyewe alafu haipo ndani ya Vuvuzela Classic Band, hapana. Andika Vuvuzela Classic Band, ukifika pale usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila kitu ambacho mimi nakifanya kizuri na timu nzima ya Vuvuzela Classic Band.
Okay. Huyu alikuwa ni Aisha Vuvuzela. Nimeketi naye hapa leo, tumeongea mengi zaidi kuhusiana na muziki wake, kuhusiana pia na marafiki, kuhusiana na kitu ambacho kilimfurahisha na kumhuzunisha. So hii ni Keti na Deby, ulikuwa na mimi Deby. Utanipata pale kupitia Instagram @imdebi31. Utanifollow upate mambo mengi zaidi kuhusiana na Keti na Deby, lakini nikwambie tu subscribe YouTube channel ya DSJ TV ili uwe wa kwanza kupata notification kadha wa kadha za kuhusu vipindi ambavyo vinaendelea hapa. Lakini utakuwa umefanya kitu bora sana ukienda pale Instagram ukifollow @dsj_media, utaona mambo mengi mengi. Till next time, hii ni Keti na Deby. Ciao.
Keti na Deby.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.